Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, mtandao wa Avance Media wao wametoa ile rank ya watu 50 wenye ushawishi mkubwa. Walianza na nchi ya Ghana, kuna Tanzania pia wametoa, kuna Nigeria pia wametoa. Tutegemea watatoa na nchi nyingine kadha wa kadha, lakini leo hii nataka nikupe ya Nigeria pamoja na ya Tanzania. Ukishasikia hii sauti usianze kujiuliza atakuwa nani huyo. Jua kabisa Middle Simba, Mr. Emma himself, niko nea. So it's better ukamwambia rafiki yako, jirani yako, kakako, dadako, mjomba wako, shangazi, mchumba, mwambie tu kwa Middle Simba muda huu yuko on air, asipitwe na hiki ambacho anaenda kukiongea muda huu, kozi atajuta. Asikubali kila siku kuwa mtu wa kusimuliwa simuliwa. Ebane, namba moja unahisi atakuwa nani nchini Tanzania? Au about namba moja kule nchini Nigeria atakuwa nani? Namba mbili atakuwa nani? Namba tatu, namba nne, namba tano. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Hawa jamaa wanapatikana kule nchini Ghana, hawa Avance Media, na walitoa option ya watu kupiga kura watu 50 ambao wana ushawishi mkubwa kwa hapa nchini Tanzania. Watu wengi sana walipiga kura na kura nyingi zimeenda kwa namba moja. Ila nikianza na namba moja atakuwa sijatenda haki. Sijui tuanze na namba ngapi au tuanze na namba moja tu tuyasaule mambo yawe hadharani. Namba moja ameishika Mbwana Ali Samatta. According to kura zilizopigwa, Mbwana Ali Samatta ndiyo Mtanzania mwenye ushawishi mkubwa kwa mwaka 2019 hapa nchini Tanzania. Mbwana Ali Samatta ni striker wa timu ya Aston Villa ya huko nchini Uingereza, inacheza EPL. Pia ni nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Amepigiwa kura nyingi na anakuwa Mtanzania mwenye ushawishi mkubwa zaidi kuliko Watanzania wengine wote according to mtandao wa Avance Media. Sio kwamba ndo ukweli ndo uhalisia kwamba overall iko hivyo, no. According to mtandao wao wanadai kwamba Mbwana Ali Samatta kutokana na kura nyingi alizopigiwa, yeye ndo Mtanzania wa kwanza mwenye ushawishi mkubwa kuliko wote hapa nchini Tanzania. Aliyeshika namba 2 ni Millard Ayo. Huyu Millard Ayo ni CEO wa AyoTV, nadhani watu wengi sana mnamfahamu. So ameshika namba 2 kwa Watanzania wenye ushawishi mkubwa hapa nchini Tanzania. Ni Mtanzania wa pili mwenye ushawishi mkubwa kuliko Watanzania wote hapa nchini Tanzania. Nambari 3 ameshika Mheshimiwa Jokate Mwegelo. Huyu ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Pongezi sana kwa Mheshimiwa Jokate Mwegelo, ameweza kushika namba 3 kwa Watanzania wenye ushawishi mkubwa hapa nchini Tanzania. Na nambari 4 imeshikwa na nguli huyu wa muziki wa Bongo Flava, hapa namzungumzia Diamond Platnumz, anashika namba 4 kwa Watanzania wote wenye ushawishi mkubwa hapa nchini Tanzania. So amezidiwa na Mbwana Ali Samatta, amezidiwa na Millard Ayo, amezidiwa pia na Jokate Mwegelo. Nambari 5 ameshika dada mmoja anaitwa Rebecca Gyumi, huyu ni CEO wa Msichana Initiative. Na nambari 6 ameshika Idris Sultan, huyu ni comedian, nadhani mnamfahamu vizuri. Nambari 7 ameshika Joel Nanauka, anaitwa Joel Nanauka, huyu ni speaker, I don't know ni motivational speaker au ni inspirational speaker, I don't know. Nadhani kwa wale mnaomfahamu vizuri Joel Nanauka mtakuwa mnafahamu kitu gani hasa anakifanya, lakini yeye ni speaker, akiwa motivational speaker it's okay, akiwa pia mwongeaji wa mambo mengine mengine pia it's okay. Nambari 8 anashika Flaviana Matata, huyu ni international model, nadhani watu wengi mnamfahamu vizuri kabisa. Nambari 9 anashika dada mmoja anaitwa Susan Lucas Yumbe, huyu ni founder wa Afya Plus Organization. Na nambari 10 anashika Jeshi Harmonize Konde Boy kutoka huko Mahuta mkoani Mtwara, anashika nambari 10. Hiyo ndio top 10 ya Watanzania wenye ushawishi mkubwa hapa nchini Tanzania. Hiyo ndio top 10. Hao ndio watu 10 ambao wana ushawishi mkubwa katika sekta mbalimbali au nyanja mbalimbali. Ebana, tukija namba 11, naomba twende hadi namba 11 hadi namba 20 hapo, huenda tutaweza kumpata msanii mwingine ambaye anajulikana, cause naona hapo kwenye top 10 hakuna Alikiba, sijajua shida nini. Nambari 11 wanatuambia anashika anaitwa Caro Ndosi. Nambari 12 wanatuambia anashika Efania Kimaro. Nambari 13 Wanatuambia nashika Jebra Kambole. Nambari 14 wanatuambia nashika Rahma Mwita. Nambari 15 wanatuambia nashika Caroline. Nambari 16 wanatuambia nashika Judith Kitinga. Nambari 17 wanatuambia nashika Kenneth Mari. Nambari 18 wanatuambia nashika Ali Katau. Nambari 19 wanatuambia nashika Kamala Dixon. Nambari 20 wanatuambia nashika Isaya Yunge. Nambari 21 ndo tunakutana na msanii ambaye ni Nandi. Nambari 22 wanatuambia nashika Michael Paul Molel. Nambari 23 wanatuambia nashika nani huyu? Sajad Vazal. Nambari 24 wanatuambia nashika Brigita Faustin. Nambari 25 wanatuambia nashika Romy Jons, naishia nambari 30. Nambari 26 wanatuambia nashika Felix Manyogote. Nambari 27 wanatuambia nashika Sala Kibwana. Nambari 28 wanatuambia nashika Paul Makonda, Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Nambari 29 wanatuambia nashika Lilian Madeje. Nambari 30 wanatuambia nashika Rama Bajuna. Jamani, mimi naomba niishie hapo nambari 30, lakini up to there jina la Alikiba halipo. Nikishuka chini kabisa huku nakutana na nambari ngapi? 45 wanatuambia nashika Rayvanny. Nambari 39 wanatuambia wanashika na Vikenzo. Wasanii ni wachache sana ambao wako kwenye hiyo top 50. Twende nchini Nigeria. Nchini Nigeria, baada ya watu kupiga kura, wanadai kwamba nambari 1 anaishika Burna Boy, nambari 2 wanatuambia anaishika Teni, msanii wa kike huyu ameshirikishwa kwenye ngoma ya Sound ya Diamond Platnumz. Nambari 3 wanatuambia anashika John Obidi. Nambari 4 wanatuambia anashika Odunayo Eweninyi. Nambari 5 wanatuambia anashika Asisat Oshoala. Nambari 6 wanatuambia anashika Wizkid. Nambari 7 wanatuambia anashika Broda Shaggi. Nambari 8 wanatuambia anashika Falz. Nambari 9 wanatuambia anashika Mr Eazi na nambari 10 wanatuambia anashika Davido. Huko ni nchini Nigeria. Tusubirie za nchi nyingine pia zikitoka nitawajuza hapa hapa, lakini kibongo bongo Mbwana Ali Samatta yuko pale kileleni nambari 1 mwaka 2019. Yeye ndo Mtanzania mwenye ushawishi mkubwa kuliko Watanzania wote. Na nambari 2 nimekuambia anayefuata, nambari 3 up to nambari 30 nimekujuza zote, na hizo zingine zilizobaki unaweza ukaangalia hapo ukajua nani ameshika namba ngapi na nani ameshika namba ngapi. Jina langu naitwa Middlesimba, unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kwa taarifa zaidi. Tukianza na Instagram natumia Middlesimba, Facebook Middlesimba, as well as Twitter pia Middlesimba. Ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middlesimba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middlesimba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Au unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middlesimba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time
Ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.